Eve Mungai, Eve Mungai, shame, eh? Ni uchungu sana kuona mwanadada ambaye content yake ilikuwa inauza, alikuwa na interview mpaka viongozi tajika, watu wakubwa kwenye serikali walipita kwa mikono yake. Leo hii inaniuma sana na ni uchungu sana kwamba Jalas ulimwambia arudi kwa content, lakini alichokifanya mimi niliona ni kama ile ya Summertime Mombasa.
Go out there, create content, be big, always hustle out there. Thank you so much, my sister. Appreciate it.
Sasa Mheshimiwa Jalango, angalia mahali ulituma Sheme. Baada ya kumwambia enda create content, angalia mahali Sheme alienda. Ali create content. Jalango, hii content unaona iko sawa kweli? Iko sawa ama iko vipi? Msiseme Mosiria yako kila mahali, kazi yangu ni ushirikisho na engagement, citizen engagement. Ndio hiyo. Iko sawa kweli Jalas? Lakini mimi nataka Trevor akuja asaidie huyu dada wa create ile professional content. Hmm? Ndio hiyo Jalas ile ulimwambia ndio atengeneze. Ama ni wewe Mheshimiwa Jalas ulimwambia atengeneze hii? Mheshimiwa Jalango, wewe ndio ulimwambia atengeneze hii? Hii iko sawa kweli? Ni uchungu sana. Imeniuma. Na nilikuwa na scroll tu nikaiona, nikajaribu kufunga macho lakini ikashindikana. Sheme, if hata kama mlikosana na Trevor, niko tayari niwalete pamoja mfanye kazi. Niko tayari kuwapatanisha kwa njia ya kufanya kazi. Kazi yangu ni ushirikisho. Wengi watauliza Mosiria yako all over. Mosiria tena ameanza kuongelea hii, kwa sababu kazi yangu ni kuhakikisha wa Nairobi hamboeki. I must keep you engaged. Kazi yangu ni chief officer in charge of public participation, citizen engagement and customer service, huduma kwa wananchi, ushirikisho, hata ushirikiano, upatanisho. So Trevor, my brother, I want you to manage this girl professionally kama manager. Na what I need from you is just to give her back. The same way you give back to society, you give her back the support. We mentor her, tumrudishe mahali alikuwa kwa ile line ya kufanya professional content, mahali anaweza pata brands azifanyie kazi, kwa sababu ile video aliweka pale najua inaweza muua kwa brands. Eh? Unajua hii sasa, nilisema hii ngoma ya siaka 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 imeharibu wasichana and our ladies. Hata niliona Mombasa wasichana watembea uchi, chakula kitamu kinafunikwa, si kuachilia chakula. Kina dada, hata wazungu hawaachilii chakula. Kwa hivyo mumeanza kuanika chakula, hii ni aibu iliyoje! Ndio maana napenda wasichana wa Kiislamu wanavaa buibui, wanafunika chakula. Namaanisha nini? Wanajifunika. Sasa kuna video ingine nimeona imepostiwa na klabu ya Quiver, msichana ana shake kifua vibaya sana, vibaya sana, mbaya sana, imeniuma. So what am I saying? Please, our girls, if you want to do content, we are going to do it professionally. Nimeongea na director wa ICS College na tutakaa na Trevor ili tuweze kuanzisha professional training ya content creators, kwa sababu wasichana wetu wanataka trend, anaonyesha uchi wake. Msichana anainua nguo akiwa live, anaonyesha uchi wake. Ni uchungu sana wazazi, mkaingia TikTok kwa hizi groups zingine chat, watu wana chat wanaonyesha vitu haifai, wanaweka view once ambayo haifai. We need to regulate TikTok kama hii ndio vitu wanafanya. Hata social media we need to regulate some of the things wanapost. Hata Twitter siku hizi inaweka zingine, zile za Mombasa nimeona mpaka macho imeharibika. So we want to start a course ya professional training ya content creation pale ICS College ili watu watrainiwe kutengeneza professional content. Nimemrequest tu, nimeongea na colleges kadhaa, lakini ICS wameniambia they can come up with a curriculum so that we support them. If my sister Sheme, Eve Mungai, Eve Sheme, Sheme, ulikuwa shemeji yetu, we shall support you.